Haleluya, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtazamaji, karibu katika ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, na leo nataka nisome kwa kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 5. Biblia inasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mpendwa wangu, ninataka nizungumze habari ya siku moja. Watu wengi wanathamini mwaka unapoisha, wanathamini mwaka unapoisha, na wanaona ndio wakati wa kujipanga na kuweka mikakati kwa ajili ya mwaka mwingine. Lakini laiti wangelijua ya kwamba nguvu kubwa ya maisha ipo ndani ya siku moja. Mungu alipotenga giza liitwe usiku na alipotenga nuru itwe mchana, Biblia inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Mpendo wangu, mambo makubwa yanafanyika kwenye siku moja. Ni siku moja ndipo alizaliwa wewe, siku moja. Ni siku moja ndipo ulipokutana na huyo ambaye ni mwenzi wako wa maisha. Ni siku moja. Na ndio maana siku moja ndio inasherekewa kama birthday. Siku moja ndio inasherekewa kukumbuka anniversary. Siku moja, mpendo wangu, kila kunapopambazuka, kila jua linapochomoza, linachomoza na mema, linachomoza na baraka zako. Nataka tu nikwambie, machungu ya jana, maumivu ya jana, kilio cha jana, mateso ya jana yasisababishe kushindwa kuziona baraka za leo. Namna yoyote ambavyo jana ulivunjwa moyo, namna yoyote ambavyo jana ulikatishwa tamaa, maumivu ya jana yaache jana, lakini kunapopambazuka, jua linapochomoza, upate kujua ya kwamba Mungu wetu ni mwema na ni fadhili zake ni mwema kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi uweza wa Bwana ni mwaminifu. Kila kunapopambazuka, kwaweza kupambazuka na baraka zako, kwaweza kupambazuka na maisha yako. Siku moja ni ya thamani mno mbele za Mungu. Kila siku ipangilie, panga ratiba zako vizuri. Panga ratiba zako vizuri kwamba siku moja yenye mafanikio ndiyo ambayo inaleta mwaka mmoja wenye mafanikio. Na nataka nikwambie kitu kimoja, unaweza ukakutana nacho ndani ya siku moja na ikajenga historia ya maisha yako. Ombea sana siku yako moja, ombea sana siku yako moja. Siku yako moja yaweza kubadilisha hatima yako kabisa. Watu wanabadilika kutoka kwenye umasikini wa kutupwa, anaingia kwenye hali ya utajiri. Ni siku moja amekutana na mtu ambaye anabadilisha maisha yake. Nami ninakuombea siku moja itokee, siku moja usioijua. Naomba Bwana akutokee katika siku hiyo, abadilishe maisha yako. Katika siku hiyo akukutanishe na divine helper wako. Katika siku hiyo akufungulie mlango mkubwa wa kufaa sana. Tunaye Bwana anayeweza, tunaye Bwana mwenye nguvu, tunaye Bwana ambaye ni msaada wetu, ni kimbilio letu, ni ngome yetu. Maana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Simama katika siku moja, fanya yanayokupasa katika siku moja. Unapotenda kwa uaminifu ndani ya siku moja, utapata matokeo makubwa katika mwaka, katika mwezi. Kila siku panga ratiba zako vizuri, panga ratiba zako vizuri, ili kusiwe na kitu chochote cha kupoteza. Acha Mungu wa mbinguni akusaidie, acha Mungu wa mbinguni akuwezeshe, acha Mungu wa mbinguni akutetee, kuipa thamani siku moja. Maana siku moja kama uliozaliwa utaondoka, na ndiyo maana siku tunapoondoka duniani vinavyoandikwa ni siku, siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Wakati huu Mungu amekupa, inuka utimize kusudi lako, inuka utimize yale mambo ambayo Bwana amekupa kuyafanya. Fanya kwa bidii, maana siku moja utatamani kufanya, hutaweza kufanya tena. Inuka ukatende, inuka ukafanye, na mkono wa Mungu wa majeshi utakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mungu wetu ni moto ulao.